Kwa kisi nilivyokunukuu ni kwamba yani Allah tayari ameshahukumu hawa watakuwa motoni na hawa watakuwa peponi, yani tayari Allah kisha hukumu hiyo hukumu.
Naam.
Sasa swali langu ni kwamba la kwanza ni ikiwa Allah tayari ameshahukumu, kwa nini tena siku ya Kiyama paje hukumu tena? Kwa sababu siku ya Kiyama ndo tunaambiwa kuwa tutahukumiwa. So, ikiwa Allah tayari kishahukumu, kwa nini tena siku ya Kiyama tuje kuhukumiwa? Hilo ni swali la kwanza. Alafu swali la pili, nitaka nijue kuwa huyo msimamo ambao au hiyo kauli ambayo umetoa, je, kuna ikhtilafu baina yao, kuna ikhtilafu miongoni mwa wanazuoni haswa wa Ahlus-Sunna wal Jamaa ya kuwa Allah ndiye kapangia hao wa motoni na kapangia hao wa peponi? Kwa sababu kuna wengine shekhe na mzania kheri aliwahi tafsiri hilo swali, kwa sababu hilo swali linajirudia sana, kwa sababu watu ni vigumu sana katika kichwa cha mtu kuelewa hilo swali la makadar haswa kwenye moto na pepo. Yeye kajaribu kuelewesha watu kupitia mfano, katoa mfano, lakini yeye kauli yake ni kwamba sio Allah ndiye ameweka hawa wa motoni na hawa wa peponi, isipokuwa Allah tayari kwenye liste yake anajua hawa watakuwa wa motoni, huyu atakuwa wa peponi, huyu wa motoni, huyu wa peponi. Lakini sio yeye mwenye kufanya hilo, sio yeye mwenye kumhukumiwa huyu atakuwa wa motoni kabla ya vitendo vyake au amali zake. Akatoa mfano ya mwalimu darasani na wanafunzi. Tayari mwalimu anaweza akajua kuwa mwisho wa mwaka kwenye report huyu kijana au huyu msichana ndiye atatoka wa kwanza, lakini sio yule mwalimu ndiye amemfanya kuwa wa kwanza, kwa sababu yeye anatoa course kwa watu wote, wanafunzi wote, lakini kwa juhudi tofauti. Anajua huyu binti ana juhudi zaidi ya labda ni mfanya mareshershe au tayari ameshamuona kuwa huyu ndo atatoka wa kwanza, na kweli mwisho wa mwaka huyu ndo anatoka wa kwanza, lakini sio yeye kuwa amempendelea kuwa huyu ndo atatoka wa kwanza. Hiyo ndo mfano yeye katumia ya kuwa Allah tayari anajua hao watakuwa motoni au watakuwa peponi, lakini sio yeye mwenye kuwafanya hawa motoni na hawa peponi. Ukishasikia hiyo kauli yake au hiyo mfano wake ni kwamba hailingiani sambamba na hiyo kauli yako. Alafu mimi binafsi sasa nataka unifasirie vizuri kwa kina hii aya ambayo inapatikana katika nafikiri Suratul Kahf, Allah aliposema kuwa wakul rabbi
Naam, naam, naam. Wa qul al-haqqu min rabbikum.
wakul haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Hapo kwa uelewa wangu hiyo aya ni kwamba Allah tayari ameshatudhahirishia haki. Hii ndio haki, ni sisi sasa ndio mwenye kutaka aifate au mwenye kutaka asiifati. Bimaana kwa uelewa wangu moto au wenye wataingia peponi na wenye wataingia motoni ni juhudi ya kila mtu kulingana na hii aya, kwa sababu mimi naifahamu. Yani kuna utashi wa kila mtu ndio itakuwa sababu ya kumuingiza peponi na kumuingiza motoni. Allahu alam, na shukran sana, jazakallahu khair.
Wayaki. Usiende mbali, usiende mbali, nitakuuliza swali ili unijibu, kwa sababu haya maswali kuuliza live moja kwa moja kuulizana inaeleweka sana.
Na.
Acha nijibu kwanza maswali yako mawili ya kwanza ndio mepesi kwanza, kisha nafikiri namalizia la mwisho. Anza kujibu la kwanza. Je, ama masala kuna haukulifanya wewe la kwanza, lakini nafanya la kwanza. Kuna khilaf baina ya ulama wa sunna? La, hakuna khilaf baina ya ulama wa sunna katika masala, hamna khilaf Sheikh. Khilaf ni baina ya ulama wa sunna na Mu'tazila au Ar-Rawafidha au Al-Qadariyya. Yani Mu'tazila ni kundi ambalo linatanguliza akili mbele ya dalili, ndio linasema hii kauli. Na au kundi la Marawafidha, Mashia, kuna wanasema hii kauli. Au kundi la Qadari, pako kundi khasa linaitwa Al-Qadariyya, linapinga makadara. Na hili limeanza wakati wa maswahaba.
Katika Sahihi Muslim akamwambia Ibn Umar, wako watu kule Iraq wanasema kwamba Allah hakupanga vitu, Allah kupanga, ni mtu anafanya ya kwake. Mtume Ibn Umar akamwambia hivi, ukikutana nao watu waambie hivi, Ibn Umar yuko mbali nao na wenyewe wako mbali na Ibn Umar. Kwa hiyo maswahaba waliwatia kwenye bid'a watu wote wenye kupinga makadara, wenye kusema makadara Allah kuyapanga, waliwatia katika bid'a. Na ndio maana watu wengi hata nyumbani, watu wengi kwenye masala makadara wanakariri kauli ya al-Qadariya, ya Mu'tazila, hao kwenye katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Acha nikunukulie hapa kidogo. Alhamdulillah nilikuwa nimeandaa kana kwamba nimepita, nilikuwa natembea tembea tu na kitabu nikaja nacho. Swali likaja. Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah kwenye aqida zake anasema usulu sunna indana, misingi ya sunna kwetu, akataja mingi, akafika kusema wa min sunnati lazima allati man taraka minha khasla lam yakulha wa yu'minu biha lam yakun min ahliha, katika misingi ya sunna ambayo ukiacha moja wewe si katika ahlu sunna. Akaanzia wa kwanza kabisa al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi, kuamini makadara ya khairi na ya shari yote Allah ndiye ameyapanga. Na si mwenyewe, wengi katika ulama walipotaja misingi ahlus sunna wal jamaa walitaja huyu msingi wa makadara. Sahal ibn Abdullah Tustari huyu katika ulama wa sunna, na yeye akasema waqila lahu mata ya'lamu ar-rajul annahu ala sunnati wal jamaa, ni lini mtu atajulikana kwamba yuko katika sunna na mkusanyiko wa pamoja? Qala idha arafa min nafsihi 10 khisal, ukijikuta kwenye nafsi yako vitu vitatu, vitu vikumi unavikubali, basi uko katika ahlus sunna. La yatruku aljamaa, hawachaki kusali jamaa, yani manake unasali jamaa. La yasubu ashab an-nabi sallallahu alayhi wasallam, watu kaina masahaba mtume. La yakhruju ala hadhihi al-umma bisayf, haupingi viongozi wako kwa upanga. Wala yakdhibu bilqadar, wala kukadhibisha makadara. Akaendelea anataja nyingine mengi. Kwa kifupi ni jibu ni kwamba haya masala hakuna khilafu baina ulama wa sunna baina yao, hamna, ni khilafu ya ulama wa sunna na watu wa bid'a. Naam, wako baadhi ya ulama wa sunna kidogo hawakuyaelewa kama jinsi na nyinyi baadhi yenu hamuyaelewi, hawakuyaelewa, na ndiyo kundi ambalo tunalo nyingi kubwa nyumbani, na inavyodhihirika inaweza kuwa ndio gisi mashekhe wetu walikuwa wanafundisha hivyo nyumbani. Mashekhe wetu ndio wanafundisha, kwa sababu jamii yote ikikariri jambo, tena jamii hata ya msikitini hiyo inaonekana kama ndio walivyokuwa wanafundisha hivyo. Kama atakuwa mtu iko na nas, kama mashekhe wetu walifundisha kinyume na hivyo au hivyo, atatuambia hapa ili tuzidi kufaidika. Mimi nimeenda kwenye misikiti, katika misikiti ya sunna, nikawaambia makadara wakakataa wote, wakakataa. Hata hivi jukwaani hapa kuna watu hawaelewi yale nimesema. La kwanza hilo, swali lako la kwanza hilo. Swali lako la pili, kwa nini Allah anawahukumu watu ikiwa kwamba ameshawapangia wa peponi wa motoni? Kwa nini anawahukumu siku ya Kiyama mizani wa peponi wa motoni wanapangiliwa? Kwa nini? Ni kwa sababu ya huyu mwalimu wako ulimpigia mfano, yeye ashasema kwamba huyu ndo atakuwa wa kwanza. Kwa nini sasa anawapa mitihani? Kwa nini anawapa mitihani? Sasa tu wewe uko na akili, wewe nimekwishaona kama uko akili, wewe ni wa kwanza, wa mwisho, tokee. Mbona afanye hivyo? Mbona anawapa mitihani? Kwa sababu wasiseme kama imependelea, si ndio hivyo? Au kwa sababu elimu yake inaweza kuwa si sahihi, anza kuwa mizania ikawa sio hivyo. Na Allah tabaraka taala atawahukumia watu siku ya Kiyama kwenye mizani na kuwahesabia, ili mtu asiseme kwamba amedhulumiwa, aonyeshwe vitendo vyako ndio hivyo ulifanya wewe. Allah wewe kwa nipangia sasa, nikupa akili. Sasa akili hizi zingetumiwa aje? Sasa mnyama hauna akili, si ndio maana hauingii motoni. Aya, mwanadamu mwenye hana akili, mjinga, si ndio maana hataingia motoni. Mtu mwenye alikuwa analala, si ndio maana hata hukumiwa kwenye kulala kwake kule, kwa madhambi alifanya kwenye kulala. Mtoto mdogo aliyekufa mdogo, si ndio maana hatahukumiwa, alikuwa na akili ile, lakini wewe ulipewa akili, wewe ulipewa akili, itabidi uhukumiwe. Je, ungeacha kile kibao kafanya kizuri, kingekataa? Hakingekataa.
Ungeacha kile ungeacha kizuri, ulipoacha kizuri ukafanya kibaya. Kibaya ndio kimekuteza nguvu, kimekulazimisha? Hapana. Kwa hiyo uko na uwezo wa kuchagua kizuri ukakifanya, uko uwezo wa kuchagua kibaya ukakiacha. Lakini umeamua kuchagua kibaya, na mimi nikakupangia kibaya. Chenye nimekupangia ukachagua na kuadhibu kwa sababu ya kuchagua. Usingechagua. So Allah, nilikuwa na uwezo wa kuchagua kizuri na wewe unipangia kibaya, uwezo huu huna. Uwezo huu huna. Kwa nini Allah? Allah sana anakuambia hikma yake sasa. Allah anakupa hikma yake. Unafanya sema kumbe ndio hikma. Unafanya ielewe hii hikma. Inaeleweka. Kama vile vile mtu akinywa dawa, ukimpokea daktari, kwa nini unipa dawa chungu? Si mimi natengeneza dawa za sukari. Anakuambia hikma, kwa nini dawa inakuwa chungu? Huyu uchungu tukifanya hivi nini ndio unaua bakteria, unafanya hivi unapona. Kumbe ndio maana unakunywa vitu vichungu, basi acha ninywe vichungu. Na siku ya kiyama auoni ingia motoni kwa sababu kadhaa kadhaa, oh, basi na haki ya kuingia motoni Allah. Hii ni hikma ya Allah, ndio sisi hatujaijua. Na Allah akatusimulia baadhi, ulama wakajua baadhi. Akasema ili watu wa kheri waone kheri zao. Kama duniani watu tungekuwa tajiri, pangekuwa faida ya ufakiri. Ausikia Waswahili wanasema mtu mwenye neema haionagi. Siku itamuondokea ndio oh, kumbe ilikuwa na neema, kumbe. Na hapa duniani au unaweza ukafichama na hikma ya Allah kukupangia motoni, lakini siku utafikia kwenye motoni, Allah tukinge sote, utafikiri unaona kumbe ndio hikma. Kwa hiyo hikma ya Allah tuijui na tunajua baadhi. Ni juu letu sisi tu tujitahidi kadiri tuwezavyo kufanya kheri. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa aliwaambia makaburini, jamani, ma minkum min ahadin illa waqad ulima, hakuna yeyote miongoni mwenu isipokuwa sehemu yake peponi ishajulikana na motoni. Ewa na wewe, yani hapa sisi yote lisi ya peponi iko tayari, lisi ya motoni iko tayari. Wakamwambia Mtume, kumbe ni hivyo sasa tuache zetu kufanya vitendo sasa, kila mtu aikae zake mgujwa mwingine, kama ni sala utasali, kama peponi utaingiaga tu, kama ni motoni ushajulikana. Mtume akamwambia la, hapana, malu pupieni, tumikeni, fanyeni, fakullun muyassarun lima khuliqa lah, kila mtu amesharahisishiwa kile alichoumbiwa, kile alichoumbiwa. Kama wewe uliumbiwa na peponi, vitu vya peponi peponi vitakuwa vipesi. Unaenjoy kusali, unaenjoy kusoma Qur'an. Hujasikiaga wallahi, kuna watu wasoma Qur'an, nasikia utamu kweli wa Qur'an, lakini muziki asikii raha. Hao watu wako, hata mimi ni hivyo, alhamdulillah, Allah niendelesha mpaka siku nitakufa. Muziki hata kuimba ushaga ni shida silani. Unaona kule nyumbani ukipanda mgari lazima utasikia muziki. Yaani watu wanajua muziki hawasikiagi, lakini wanaujua. Mimi uniambie niimbe mwimbo, sijui hata umoja. Kuna mimbo miziki kuna pita pita zamani yatupitia pitia masikio, tungali wanafunzi wadogo tunapita pita magari, mabisi. Ilikuwa wanaimba, nilikuwa nasikia ni mitamu, ni mizuri. Lakini kuiweka kwenye ulimi sina nishinda. Lakini Qur'an unasikia tu inajipa tu. Aya zinaporomoka. I'malu fakullu muyassaru lima khuliqa la. Fanyeni, kila mtu amerahisishiwa. Yapo punde unasikia una enjoy vitamu. Masomo ya Qur'an, unasikia wengine masomo ya Qur'an na nini? Ufuatifuate madarasa, unasikia raha, ukisikia darasa unasikia raha. Na kuna mtu mwingine ya motoni ana enjoy kwavyo. Hapa atakuja mwanamuziki la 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 la, anajiandaa kabisa, anapiga piga pamba. Masomo ya kizungu naona mtu anashamiri, yani anajishebedua, anasikia raha na kile kabisa, anashika kalamu, anapiga kalamu. Hivyo. Mambo ya science, mambo ya kiakili akili, yani mtu anaenjoy kumpinga mtume, kupinga hadithi, anaenjoy. Hivyo. Sasa mimi nakurudilia swali langu la mwisho katika haya masala. Maana haya masala makadara kidogo, maswali ya kiakili kidogo yanamfungua mtu taratibu. Umesema kama mwalimu anaweza katazama akasema huyu ataweza, huyu atashindwa. Ni kweli. Maswali yanakuja karibu matatu au mawili. Swali la kwanza, je, inawezekana mwalimu akakosea?
Naam, yawezekana akakosea, kwa sababu inaweza ikatokea yule mtoto kwenye mtihani akafanya uzembe pia, au akapata na zingine sababu stress nini, katokea akatumika vibaya mtihani wa mwisho.
Jamil, sasa Allah yeye inawezekana na yeye Akaona kama huyu ni wa peponi au akajua kama huyu ni wa peponi akakosea?
La, kwa Allah hawezi akakosea kwa imesharekodiwa.
Mashallah, mashallah. Hilo ndio jibu sahihi. Hiyo ndio jibu sahihi. Kwa hiyo tofauti iko wapi sasa ya kupanga na kujua ikiwa kwamba hawezi kukosea?
Okay. Umejibu. Kuna kitu ambacho umezungumza ambayo ndio pointi muhimu na ndio nafikiri inaweza ikasababisha watu wote wakaelewa. Pointi ni kwamba kuna hikma ambayo Allah jua. Hiyo pointi inamfanya kila mtu ajue kuwa kweli kuna hikma ambayo hakuna shehe mwana sasa kanielezea hii hikma, ni Allah mwenyewe. Hivyo sasa ni mimi kuamini kuwa Allah tayari ameshahukumu hao ni wa motoni na hao ni wa peponi. Hiyo hikma ambayo hakuna mtu anaifahamu. Kwa sababu mimi kwa upande wangu nikitizama nimekenaika kabisa. Hapo ulipozungumza tu kuna hikma fulani tayari, yani vitu vimeingia vyote kichwani, yani kama maji vile.
Barakallahu fik, jazakallahu khair, umefahamu vizuri mashaallah. Ndio hiyo ndio hoja ya Imamu Shafi. Imamu Shafi akasema hivi, mtu ambaye atakayeamini elimu ya Allah tayari ameshakubali makadara, kwa sababu hapo watu wengi wanasema Allah anajua, yeye wa peponi anajua, motoni anajua. Sasa hoja kumuelewesha huyu, ukishaamini elimu tayari ushaamini kupanga, kwa sababu tutakuuliza hivi, inawezekana aliyoyajua Allah yasiwezekani? Ukisema haiwezekani, maana yake ndio kupanga, maana yake ile elimu ya Allah ndio ile kupangia, kwa sababu haiwezekani uende kinyume na elimu yake, ndio kupanga huko, makadara yamekuisha. Ama kuhusu hakuna yani hikma ya Allah, hakuna shia anataka kuelewesha hiyo hikma. Naam, neno lako liko na percent fulani sahihi, kwa sababu ulama wanakuwa wanajitahidi kuleta hikma takriban za kwa nini Allah aliwapanga watu wa motoni na wa peponi. Naisha toa hata moja hapa kwamba ili watu wa peponi waone fadhila za peponi, na niwahi kutaja faida takriban saba, faida saba na hikma saba za Allah kuwafanya watu wa peponi na wengine wa motoni. Kuna wenye wanaweza wakazifahamu mashallah, zikasikia zimeeleweka, naam zimeeleweka hizi, na kuna wengine wasizifahamu, labda Allah tabaraka taala ndo atawafahamisha, wataona sababu na hikma pana. Lakini wewe alhamdulillah umeshapiga hatua kukubali tu kama Allah alipanga yote wa peponi na motoni, hiyo ni hatua kubwa, ndio inahitajika. Ama hikma yenyewe la yusalu amma yafalu wa hum yusalun, ye Allah atamuuliza kwa nini ulifanya hivi, yeye ndio atatuuliza kwa siku ya kiyama. Mtu unaweza kujitetea mbele ya Allah, Allah kujalie na mimi na wewe na sisi wote tuko tunasikia hapa, tusiwe watu motoni, lakini watu wa motoni waulize hikma, ya Allah, kwa nini tupengia motoni? Hata kujibu. Lakini sisi Allah akitujalia tukiwa peponi, unaulizia nini na uko watu peponi? Hao ndio kuingia motoni.